Yes, ni Arwata na Brazil presenter wa Young Africans ambaye kimsingi anatafuta maoni lakini pia anatafuta mitazamo ya watu kwa kile ambacho kimetokea na kinaendelea kushika kasi katika mitandao ya kijamii ikiwahusu wazee wa Yanga juu ya klabu yao ya Young Africans, na ni juu ya Juma Magoma, mzee huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa katika hali tatanishi kwelikweli. Huyu ni mmoja kati ya wanachama wa Young Africans, anazungumza juu ya sakata hilo, lakini sofa anaeleza kwamba wazee hawa wamefanya makosa makubwa sana kwa kuipeleka kesi hiyo mahakamani, kwani walitakiwa kuimaliza kesi hiyo mapema kabisa kabla hata ya kupata maamuzi hayo ama ya kufanya maamuzi hayo ya kuipeleka kesi hiyo mahakamani. Lakini pia ameeleza juu ya uwepo wa wazee hao wachache katika upande wa Young Africans unaweza pia ukasababisha migogoro mikubwa ama sitomfahamu kubwa sana kwa wakati ujao, akielezea pia kwa maana mapana ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu hususan katika level hizi za klabu kubwa kama Young Africans, utamaduni wa kupelekana pelekana mahakamani, yani utamaduni wa kushtakiwa Yanga kwa wakati kila wakati kila wakati, inaweza pia ikapelekea kufungiwa usajili na FIFA, lakini pia pengine Young Africans inaweza pia isishiriki katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu hata mitatu ama minne. Ni kitu ambacho sio kizuri, ni kitu ambacho hakina afya. Na huyu pia ni mwanachama wa Young Africans, kijana huyu ambaye anazungumza pia juu ya mtazamo wake. Yeye anaeleza kwamba kuna vilabu vingi ambavyo vimepoteza ubora, vimepoteza influence katika macho ya watu duniani, akitolea mfano ligi, mfano klabu za pale nchini Kenya hususan Gor Mahia. Gor Mahia Football Club ni moja kati ya klabu ambazo back in the days ilikuwa ni klabu nzuri, klabu ambayo ilikuwa na mashabiki wengi, ilikuwa na ubora wake, lakini mara baada ya sintofahamu nyingi kutokea, migogoro ya wenyewe kwa wenyewe, siasa ikaingilia kati. At the end of the day tunaona ni nini hasa ambacho kilitokea ndani ya Gor Mahia.